Shacabka ismaamulka Kilifi ayaa walaac ka muujiyey qaar ka mid ah madaxda isku haya xilalka kala duwan ee siyaasadda doorashada guud ee dalka. Waxa ay sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in madaxda qaar xitaa aysan si wanaagsan wax u sheegi karin, haddana ay raadinayaan awood ay ku matalaan shacabka. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka ayaa waxa ay sheegeen in ay dantoodu tahay in ay helaan hoggaamiye ka shaqeeya arrimaha khuseeya dadka, sida arrimaha caafimaadka, dalxiiska oo ah tiirka ismaamulka Kilifi, waxbarashada iyo shaqo abuurka. Qaasim Cumar oo horey u soo noqday xildhibaan ayaa ku baaqay in si nabad ah loo qabto doorasho si loo xaqiijiyo nabadda ka dhalata dalka. Waxa uu sheegay guddoomiyaha la dooran doono inuu xoogga saaro soo noolaynta dalxiiska, maadaama uu burburay dalxiiskii, si loo hubiyo in dalxiisyaal badan ay ka yimaadaan caalamka oo dhan.
Tukapata kwa siku kila mtu 1 million. Kwa nini serikali haiwezi kutujenga sisi wana Malindi? Wana Malindi wana hasira sana, hawajaona maendeleo yoyote, bali wameona maendeleo ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta kwa upande wa barabara. Hiyo sikutarajia. Pahali ambapo alikuwa hakuna barabara, saa hii kuna barabara ambapo ukivuta picha zamani hungetarajia kama kunaweza kuwekwa lami hapa ama tiles. Kwa hilo nampongeza Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, na huyu atakayeingia katika ugavana afuate nyayo za yule mwenye mwongozo mzuri. Kwa haya machache, na nyinyi wanahabari, asanteni, kwaherini, siku njema.
Good. Okay, leo tuko hapa Christ the King Malindi. Tunataka kuchambua hao viongozi wetu, hasa hawa wa MCAs, kwa sababu hao ndio viongozi ambao katika ile nyanja zote ambazo ziko katika ule mchakato wote wa hizo leadership, hao ndio viongozi ambao wako karibu na wananchi. So siku ya leo tuko hapa kuwachambua ili kujua ni kiongozi nani ambaye anafaa ama ni kiongozi nani ambaye atakuwa na uwezo na ile capacity ya kutuongoza katika hii miaka 5 ambayo inakuja. So tumekusanya wananchi ili waje wasikize viongozi vile wanavyoongea na wawaelewe katika hali zao za utendakazi kama ziko vipi. Okay, hii ni ward ya ni Malindi Town Ward, na nikiangalia viongozi ambao walikuwa wamealikwa ni viongozi wengi, but hawakuja wengi, hawakuja wote. Wale ambao tuko nao so far ambao tumeanza nao ni viongozi tu watano ndio ambao wako hapa, na wananchi pia nao pia hawajajitoa maswali na vile ambavyo yeye mwenyewe anajirepresent hii siku ya leo katika hii debate.
Kwanza ni kushukuru tu wale mashirika ambayo yamejitokeza kujaribu kufacilitate mdahalo huu ili kusudi matarajio yetu hasa kwa leo kama wananchi ni kwamba tuje tuwafahamu viongozi wetu kwa hali nyingi tu, yale mambo ambayo labda wametupangia wanaweza kutufanyia, na pia tuwaone na tuwatambue, kwa sababu mara nyingi sana wanapokuja nyanjani, kujieleza kwao na zile hali ambazo tunaona tunaweza kushirikiana na wao, nini wanaweza kutufanyia, pamoja na changamoto na yale mengine. Kwa hiyo mkutano huu wa leo ama mdahalo wa leo kwa mwananchi ni muhimu zaidi, kwa sababu kwa kweli amekuja kufahamu kiongozi wake ni mtu aina gani na vipi anaweza kusaidiana na yeye. Naam. Naam, kwa kweli mdahalo huu ni muhimu hasa kwa wale mashirika ambao wamejaribu kuandaa mdahalo huu kama Muhuri Act na wale wengine, kwa sababu mbeleni tulikuwa hao viongozi tunaona tu kwenye ballot na wanavyozunguka mitaani, lakini tulikuwa hatuna fursa ya kuwadurusu, kuangalia na kuwasikiza kwa makini sana, kwa sababu mikutano ya community wanapokuja mitaani wanakuja tu kujieleza wao yale mambo ambayo labda wanatazamia watafanya. Lakini katika mdahalo huu kwa kweli leo tumekuja kupata fursa zaidi, na kwa yale maswali yanayoulizwa kwa kweli tumewajua kwa kina zaidi viongozi hawa ni nini hasa wao hasa ni akina nani. Je, wanajua ufahamu zaidi wa wodi hii? Wanajua wodi hii inahitaji nini na ni nini hasa wamepanga kufanyia wodi hii yetu ya town ward. Kwa hiyo leo ni fursa kubwa sana katika mkutano. Naam, kwa kweli katika paneli hii tulikuwa tunatazamia kama viongozi 14, lakini waliokuja hapa ni kama sita, na ukiangalia asilimia kubwa sana ni vijana. Na vijana waliokuja hapa kama viongozi wengi sana wamehubiri mambo ya amani.
Kwa hiyo meeting hii mdahalo huu tumeupenda zaidi kwa sababu ikiwa ni kijana aangazie ni jinsi gani anaweza kujihusisha katika viongozi na aone viongozi wake wanaopania uongozi pia wanahubiri ile amani, kwetu imekuwa ni vizuri zaidi. Kwanza kabisa kulikuwa na ile ambayo tumependa zaidi, ile kiapo ya kwamba wamezungumza wakasimama katika introduction zao, wanazungumza masuala ya kwamba ni lazima kuwe na amani na wao watakuwa mstari wa mbele kuchunga amani na wao ni vijana. Kwa hiyo wito kwa vijana, ikiwa walikuwa na tashwishi ya kwamba viongozi wao ambao wako ni vijana na watakuwa na shida, naona haitakuwa, kwa sababu hawa vijana ambao ni viongozi hapa wamekuwa mstari wa mbele kusema kwanza tunaanza na amani, alafu mambo mengine.
Leo tuko hapa katika mdahalo wazi. Huu ni mdahalo kama wa 19. Maana nia na lengo ya midahalo kama hii ni kuona tunaleta mabadiliko Kilifi County as a whole, ambao tumelenga wodi 35 na hivi tuko katika wodi ya 19.